Yes kabisa, na ngidazo Simba wenye gana mzungana na kupeleza mzee wa vyale kabisa, sambona sana matunzo mzee kucheka kwa dharau kabisa bwana. Mimi ndo mtaalamu wa umbea heavy kabisa, umbea unakutana hapa mtandaoni na unaingia hapa hapa mjini. Basi wewe mbea mwenzangu, kaa vizuri afu upate umbea heavy kabisa. Najua kama kuna siku kadhaa hivi hujasikia sauti hii ya Dazen Kisima Nyikani, ila nimerudi kwa vibe la kutosha na nasema na West unasikiliza sehemu hii, nasemaje? Ni vyede, ni yente, ni yente yente. Okay, nadhani unajua kuna sakata hapo linaendelea kwenye tasnia ya music na film. Yaani msanii wa music na msanii wa filamu ambaye anaitwa nani ujue? Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto unajua unatambua kabisa ana mtoto na Diamond Platnumz kabisa. Unajua ile unatambua wazi bwana. Ila mimi nataka kujuza kitu ambacho wewe ukijui, kwa sababu mimi si ndo mbea bwana. Mimi ndo mbea mjini, mimi ndo mbea heavy kabisa. Nikasema kwamba jambo hili kilifumbia macho itakuwa sio vyade kabisa, itakuwa sio light, itakuwa yani itakuwa sawa sawa kabisa. Itakuwa haijakaa inakutakiwa. Si unajua tena. Okay. Hamisa Mobetto bwana ameachia bonge la trend mitandaoni baada ya Diamond kusikia kwamba yule mtoto ambaye anasemekana, lakini kama wa Diamond Platnumz inavyosemekana kwamba sio mtoto wake. Narudia tena, yule mtoto wa Hamisa Mobetto inavyosemekana sio mtoto wa Diamond Platnumz. Pia Hamisa Mobetto aliweka vituo na kusema kwamba lazima kila mwezi Diamond Platnumz amhudumie mtoto milioni 10. Narudia tena hapo. Acha nicheke kwa dharau kidogo. Diamond Platnumz aliambiwa na Hamisa Mobetto hamhudumie mtoto kila mwezi milioni 10, na pia Diamond Platnumz kwa sababu anapenda wanaye alifanya hivyo. Lakini inavyosemekana kuanzia leo na huko nyuma nyuma, habari za chini chini kwamba Hamisa Mobetto yule mtoto si wa Diamond. Je, ni kweli? Inavyosemekana, lakini mimi si mbea bwana, sijathibitisha, na Diamond Platnumz mwenyewe kasema kwamba yeye hahitaji maneno yaendelee kwa sababu yule ni mtoto. Kaongea kihekima sana Diamond Platnumz, akwambia yeye hapendi haya mazungumzo yanazungumzwa yaendelee kwa sababu yule ni mtoto, alafu mtoto ni mtoto ambaye anasikia na interviews zinapofanyika sana anakuwa inamuathiri kisaikolojia. Yaani ameongelea kwamba yeye mwenyewe Diamond Platnumz alikuwa haishi na baba yake. Kwa hiyo aliishi katika mazingira magumu sana, na pia alikutana na vitu vingi sana ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo leo hii anaposikia mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye au ni mwanae, anaposikia hizi interview sasa hizi kwamba sijui nani sio mtoto wa Diamond, sijui Hamisa Mobetto kampiga nini, sijui kampiga bumba, kamuuzia mbuzi kwenye gunia, Diamond Platnumz baada ya kumwekea mtoto ambaye sio wake, yani kwamba itakuja kumharibu kisaikolojia, afu ni mtoto anahitaji asome, anahitaji akue. Yote yeye amesema kwamba kama yeye mwanae pia sawa, ila kama sio mwanae anayejua ni Mwenyezi Mungu. Yes, Diamond Platnumz amezungumza kwenye interview hivyo. Amesema yeye kama yeye hataki kuliingia ndani ili jambo in deep kwa sababu yule ni mtoto. Narudia tena, sirudi tena tena na sirudi tena. Nasema hivi, Diamond Platnumz kasemaje kwamba yule ni mtoto. Sikiza maneno ya hekima ambayo ameongea mtu mmoja ambaye sikutegemea. Nikamchukulia tu Simba kwa sababu mtu wa music ameongea kwamba yule ni mtoto, mtoto ambaye ni malaika. Ushanielewa? Malaika anahitaji apate caring. Umeelewa? Furaha, amani. Yeye mpaka leo anatambua babake ni Diamond Platnumz. Yes. Sasa watu wanapoanza kusema maneno ya ajabu ajabu, kwa watamharibu kisaikolojia yule mtoto, na yeye hahitaji kulifuatilia ile jambo in deep, yani kiundani zaidi. Hawataki kulifuatilia kwa sababu atakuja kumharibu mtoto kisaikolojia, kwamba mwisho wa siku atashindwa kuperform masomo yake na vitu vingine, atajisikia kama si binadamu. Si unajua, ushajua baba yangu mimi ni fulani, alafu inatokea siku naambiwa yeye sio baba yako, baba yako fulani. Hao watu wanavyosema kama hivyo, mama bado hajathibitisha kama mtoto sio wa Diamond Platnumz. Yes. Mobeto hajathibitisha kama mtoto sio wa Diamond Platnumz, ila mabali za penye penye mtaani watu wanasema mtoto sio wa Diamond Platnumz. Yes. Lakini sisi Wakulungwa tunatambua kama mtoto wa Diamond pia tuliona wazi kabisa Hamisa Mobetto anamtamkia baba wa mtoto ni Diamond Platnumz. Na pia vithibitisho vyote vya serikali, yani nazungumzia vyeti vya hospitali na vitu vingine, vyote vinaonyesha kama mtoto wa Diamond Platnumz. Masuala ya DNA, watu maana wanamwambia Diamond akapige apime DNA na mtoto ili atambue kwamba ukweli ni mtoto wake ama sio wa kwake. Lakini Diamond Platnumz bwana amesema kwamba kufanya DNA na mtoto kutambua wake sio wake itakuja kumharibu mtoto kisaikolojia.
Labda leo anaenda kupima DNA sio mtoto wake, atafanya maamuzi gani? Aliyakuwa mtoto anajua kwamba yule ni baba yake, na pia tayari kishatengeneza upendo, mimi ni baba, huyu ni baba yangu. Inakuwa sio kweli, inakuwa haina mashiko. Leo yeye anatafuta baba yake ni nani? Kwa atakapo ishamharibu kisaikolojia, kwa mimi najua babangu Diamond, kumbe babangu sio Diamond. Kwa hiyo Diamond kama Diamond anasema jambo, mambo yote anaachia Mwenyezi Mungu. Yaani yeye anamwachia Mungu. Mungu pekee ndiye anayejua kwamba yule mtoto wa nani, na mtoto kama mtoto wake basi kama ni haki yake basi ni haki yake, kama sio haki yake itakuwa ni haki yake, kwa sababu tayari ameshamlea, pia ashamchukua kama mwanae, pia ameshamtengenezea upendo kama mwanae. Yes, amemtengenezea upendo kama mwanae wake, kashaishi naye kama mtoto, kashamhudumia kama mtoto wake. Kwa hiyo kama sio mtoto wake, kama mtoto wake atabidi ataendelea kuwa naye na ataendelea kumpenda kama mwanae, kwa sababu hataki yalimtokea yeye Nasibu haja yatokee kwa mtoto mwingine ambao jamii inamwangalia, inakuwa haiendi sawa, inakuwa sawa kwa sawa master, inakuwa haidepend kabisa, inakuwa haiko sawa kabisa. Mimi nasema mimi hapa Dazen Kisimba Nyikani, mimi nimesema alichongea Diamond Platnumz, mimi nasema namuunga mkono kwa sababu moja. Watoto wengi wanaharibika kisaikolojia kwa sababu ya wazazi. Wazazi wanapotengana kuna vitu vingi vinatokea ambavyo haviko sawa. Na ndio maana familia za wenzetu wanapenda sana watafute pesa kwanza ili watengeneze familia iliyokuwa bora. Kwa sababu sisi tunazaa kama kuku, huyu tumezaa na huyu, tumezaa na huyu, tumezaa na huyu. Mwisho wa siku unakuta watoto wanaharibika kisaikolojia. Baba mama anamwambia mtoto wake kwamba huyu sio baba yako, baba yako fulani. Na baba kule, baba akaenda kwa baba anaambiwa bwana sio baba yangu, nimeambiwa hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuja kuishi kwa mazingira ambayo ya kiuni, mazingira ambayo yanamtengenezea akiwa mkubwa, akili yake inakuwa amekalili vitu fulani hivi ambavyo sio vizuri. Kwa mimi nashauri wazazi, hasa wanawake, sio wanaume sana sana. Hasa wanawake wanatengeneza chokochoko. Babako hakuhudumii, babako ana maana katika maisha yako. Babako tangu nimekuzaa wewe hajawahi kukuona hata siku moja, anakuja kubwani. Yaani kuna maneno ambayo anakumezesha mtoto ambayo kesho na kesho kutwa unakuta unamchukia baba yako au unakuta unamchukia mama yako. Yaani vitu ambavyo sio vizuri kummezesha mtoto alikuwa mdogo. Yes. Usimmezeshe mtoto sumu yoyote ukiwa mdogo. Ugomvi wako wewe na mume wako au na mpenzi wako, lakini nao nyinyi wawili watu wazima, mtoto mpeni upendo la baba, yule baba yako, mimi ndo mama yako. Yes, hivyo yani usimmezeshe sumu ambazo zitaja kumchukia baba yake au baadaye kutambua ukweli kwamba wewe umemwongopea akakuchukia wewe mama yake. Kwa sababu akiwa mkubwa anajua sababu babangu mbona alikuwa ananipenda, alikuwa ananicare, yani alafu mwisho wa siku wewe umemwongopea atakuchukia mama. Kwa hiyo isiwe hivyo, sio haribu watoto kisaikolojia, mwisho wa siku utatengeneza chuki ambazo haziko sawa. Okay, sauti kwako Diamond Platnumz kwa kuongea maneno ya hekima sana na busara. Mimi nakushauri sana kwamba huyo ni mwanao na huyo ni mwanao na hiyo ni damu yako baba. Pambana nayo kwa sababu hata kama sio mwanao, ishakuwa mwanao kwa sababu mtoto wa kwako na mwenzako wote ni watoto zako, sababu hiyo ni damu, wote ni binadamu. Okay, mtoto damu kisema nyingine mzee kung'ata kupoleza, mzee wa vyele kabisa, handsome boy sema matunzo. Yes kabisa, mzee wa raha kabisa. Sura la mapenzi. Naongea saa hii nasema siku njema na chao. Mimi nakupenda sana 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 wewe shabiki yangu. Siku njema.